Bwana asifiwe sana. Sasa roho inaokoka, mwili unaponywa, lakini nafsi inakombolewa. Kuna shida zinakaa kwenye roho, kuna shida zinakaa kwenye mwili, na kuna shida zinakaa kwenye nafsi. Shida iliyoko kwenye nafsi ni kubwa sana na yenye madhara makubwa sana. Tutakapoendelea kujifunza utaelewa kwamba kuna watu wako walivyo kwa sababu wamekwama kwenye nafsi zao, na kwamba usipoweza kusaidia nafsi zao kutoka mahali zilipo, bado huwezi kuwasaidia hata kama utawapa nini, hujawasaidia. Kuna mtu kumsaidia sio kumpa hela, maana ukimpa hela baada ya muda atakuomba hela. Bwana asifiwe. Kwa sababu tatizo lake sio la kifedha, tatizo lake liko ndani yake mwenyewe. Na kama tatizo liko ndani, ukitaka kulitibu kwa nje aliondoke. Hivyo unaelewa kitu naongea? Aliye na shida ndani, ukimsaidia nje utamsogeza padogo sana. Lakini ukiweza kumsaidia ndani yake akawa anavyotakiwa kuwa, hata kama usipompa kitu, kesho yeye atakupa kitu. Kwa sababu kinachompa mtu kustawi ni vile nafsi yake inasoma. Na huwezi zidi nafsi yako, kwa sababu nafsi yako ndio wewe. Ndio maana Biblia inasema mwanadamu ajionavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Maana yake huwezi kuwa tofauti na nafsi yako. Kwa hiyo nafsi yako isipobadilika, hakuna mabadiliko ya wazi kwako. Lakini nafsi yako ikishabadilika, umebadilika moja kwa moja. Bwana asifiwe sana. Na moja ya kitu kinachobadilisha nafsi ya mwanadamu kutoka hali iliyopo kwenda hali nyingine ni ukombozi. Ukombozi ni eneo la muhimu sana kwa ajili ya mabadiliko ya mtu. Kuna mtu anafanya kazi kwa bidii, ana akili nyingi za kubuni mambo na kufanya, lakini bado hawezi sogea kwa sababu kuna kitu kingine kinamkwamisha asichokijua. Sio kila kukwama mtu amekosa ufahamu. Wengine wana ufahamu mzuri sana na bidii ya kazi, lakini bado wanakwama. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Saa ingine unapeleka mtoto shule ukifikiri umemaliza na unamfikisha kwenye madaraja ya juu kabisa ya elimu, lakini unajua ukiangalia maisha yake hayafanani na kiwango cha elimu ulichompa. Shida sio elimu. Shida kuna kitu kingine ambacho ni zaidi ya elimu kinamtafuna. Na kama anazuiliwa kwenye maisha yake, huku kwingine nje utajitahidi sana kumfanya awe vizuri, lakini hawezi kuwa vizuri kwa ukamilifu mpaka kilichoko ndani yake kimemwachia. Kama ana kifungo ndani, kile kifungo ni zuio la yeye kufanana na unavyotamani afanane. Unaweza ukafika mahali ukampa mtoto hiki, ukampa mtoto kile kama urithi. Unajua unaangalia mpaka unasema nini kinaendelea kwa mwanangu, kwa sababu unatamani uone ameinuka, lakini akiinuka ni kidogo sana. Kwa nini? Mtu hawezi inuka nje kabla hajainuka ndani. Mtu ni mtu kwa ndani, sio mtu kwa nje. Kile unachoona nje ya mtu kinatafsiri kile kilichoko ndani yake. Kama ndani amekwama, nje atakwama. Kama ndani ameenda, nje ataenda tu. Na ukiona hajaenda nje ni kitambo kidogo ataenda. Bwana asifiwe sana. Huwezi kwenda wakati una zuio. Kuna mtu mmoja ninaongea naye. Na furaha ya mtu sio kuokoka peke yake. Ni uhuru mkamilifu alionao ndani ya Kristo baada ya kuokoka. Bwana asifiwe sana. Ndio maana Yesu alipomfufua Lazaro alisema mfungueni, mwacheni aende zake. Najua maana yake asingeenda mahali mpaka amefunguliwa. Angefurahia kufufuka, lakini asingefurahia hatua. Bwana asifiwe.
Angefurahi sana kwamba nimetoka kwa wafu, kama vile tunavyofurahia kwamba tumeokoka. Lakini kitu ambacho asingefurahia, asingeweza kupiga hatua kutoka pale alipo. Kuna watu hawana hatua, sio kwamba hawana Mungu, wana zuio la kiroho, na lile zuio halijawahi kuachia. Na kwa sababu halijawaachia, kila wakijitahidi kupiga hatua wanajikuta kwamba hawawezi piga. Ni kazi ya Roho Mtakatifu baada ya kukuzaa mara ya pili kushughulika na uhuru wako. Bwana asifiwe sana. Ndani ya Roho Mtakatifu ndiko kuliko na mafuta ya kutusababisha tuwe huru katika maeneo yote ambayo Mungu anataka tuwe huru. Leo nitaongea na wewe kama kuweka msingi wa kule tunakoelekea. Ninaomba fungua kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 17. Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari ule wa 17. Biblia inasema, basi Bwana ndiye Roho, walakini alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Bwana asifiwe. Bwana ndiye nani? Roho. Lakini aliko Roho wa Bwana hapo ndipo penye nini? Uhuru. Nataka nizungumzie uhuru. Nini maana ya uhuru? Bwana asifiwe sana. Penye Roho wa Bwana pana nini? Bwana uhuru. Ngoja nikwambie, hatuzungumzii uhuru mpaka tuzungumzie utumwa. Huwezi kusema kitu kiko huru kama hakijawahi kushikiliwa. Huwezi kusema kitu kimewekwa huru isipokuwa kilikuwa chini ya. Anapozungumza juu ya palipo na Roho wa Bwana pana uhuru, maana yake kuna aina ya utumwa anauondoa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Kinyume cha uhuru ni kufungwa. Kinyume cha uhuru ni kushikiliwa. Na moja ya kitu Roho wa Mungu hataki kukiona anapokuwa karibu na sisi ni kuona tumeshikiliwa. Alipo anatamani pawe huru. Akiwa ndani yako anatamani huwe huru. Akiwa kwenye mazingira, mazingira yanatakiwa kuwa huru. Kwa sababu kuna kifungo kiko kwa mtu na kuna kifungo kiko kwenye mazingira. Kuna mtu mwingine shida iliyopo kwake sio yeye, ni mazingira yake. Na kwamba hata umfanyieje huwezi mtoa kwenye hiyo shida mpaka umeshughulika na mazingira. Kuna mtu mwingine shida haiko kwenye mazingira, shida iko kwake. Lakini Roho wa Bwana akiingia mahali, moja ya kitu anachotamani ni mahali alipo pawe na uhuru wa kweli wa kimungu. Mahali alipo pawe na uhuru wa kweli wa kimungu. Iwe ni mtu awe huru. Ndio maana Yesu akisema mwana akiwaweka huru mnakuwa huru kweli kweli. Okay, mwana saa hii yuko mbinguni, unafikiri nani anatoweka huru hapa duniani? Roho wake anafanya kazi ile ile ambayo Bwana alikuwa anafanya akiwa katika mwili. Palipo na yeye anahitaji kuona uhuru na uhuru mkamilifu kwa kila aliye mwana wa Mungu. Ninaongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa nini anataka tuwe huru? Ni kwa sababu aliyefungwa hana maisha yake, ana maisha ya yule aliyemfunga. Wakati Israeli yuko chini ya Farao, hakuwahi kuishi maisha yake. Aliishi maisha ya Farao. Farao ndio aliyekuwa anaamua kula kwao, ndiye aliyekuwa anaamua kulala kwao. Akiamua walale saa 3 za usiku wakiwa kazini, watafanya mpaka saa 3 za usiku. Walikuwa hawana mamlaka na maisha yao. Mwenye mamlaka na maisha yao ni yule anayewaendesha. Mpaka siku Mungu alipoenda kuwatoa, ndipo walipoanza kuishi maisha halisi. Mtu yoyote ambaye hayuko huru hana maisha halisi.
Huwezi kuwa na maisha halisi kabla hujawa huru. Una maisha ya mwingine, yule ambaye anakusimamia ndiye anayeamua maisha yako. Tafuta mfungwa aliyoko magereza kama ana maisha yake. Kulala anayeamua ni askari magereza. Kula anayeamua ni askari magereza. Aina ya kazi atakayofanya ni askari magereza. Chochote atakachotaka kufanya ni askari magereza. Aina ya nguo atakazovaa ni askari magereza anaamua, sio yeye. Ulishawahi kuona mfungwa amevaa suti? Wana nguo maalum za kwao zinazowatambulisha kwamba wao ni wakina nani, kwa sababu hawaishi maisha yao. Wao wakiambiwa uishi maisha unayotakiwa kuishi, hawezi kuvaa vile, hawezi kula chakula anachokula. Aina ya chakula hapangi, anapangiwa. Kama ni ugali wa maharage kila siku, atakula ugali wa maharage kila siku, mpaka wale wanaomsimamia ndio wataamua kwamba leo tumbadilishie chakula au tusimbadilishie. Hakuna kitu kibaya kama kuwa controlled na mwingine. Ukiwa na controlled na mwingine kwenye ulimwengu wa roho, hujiamulii maisha. Aliye kwenye ulimwengu wako wa roho ndiye anakuamulia maisha. Utakuwa na ndoto kubwa sana, lakini unaishi ndoto ndogo sana, kwa sababu sio wewe unaamua. Yuko na mtu mmoja ninaongea naye. Mpaka siku utakapotoka chini ya huyo anayeamua maisha yako rohoni, ndipo utakapoishi maisha halisi. Bwana asifiwe. Hebu tufungue hicho kitabu cha Zaburi. Huwezi ishi maisha halisi mpaka aliyekushikilia amekuachia. Na wiki hii atakuachia. Sio kwa hiari, ni lazima. Kama alikupimia maisha, hicho kipimo kimepita. Bwana asifiwe. Kuna staili ya maisha ya rohoni, kuna staili ya maisha mwilini, kuna staili hata ya maisha kwenye utumishi wako. Haiwezi kuwa mpaka umewekwa huru, kwa sababu kuna anayeamua uende mpaka wapi, na ukifika hapo huruhusiwi kwenda tena. Sikiliza nikwambie, nikiwa hapa mpaka pale kwenye ule ukuta wa nyuma, hapa katikati ninaweza nikatembea kwa uhuru sana na ukaona ninakimbia sana. Nikikutana na ule ukuta pale ndio utajua kwamba siendi tena. Ukifungiwa kwenye eneo kubwa kama hili, unaweza ukafikiri uko huru, kwa sababu unaweza ukaenda huku ukaenda huku, lakini angalia, ukikutana na huu ukuta umekwama, ukikutana na huu ukuta umekwama, ukienda mpaka pale umekwama. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yatakuwa ni ya mzunguko, yanayojirudia, yanayofanana. Hakuna jambo jipya. Lakini unajua kwa sababu ya ukubwa wa eneo unaweza ukafikiri uko huru, lakini angalia una mabadiliko ya kiasi gani. Bwana asifiwe. Kwa sababu moja ya kitu kinachoonyesha kwamba mtu ana hatua ni mabadiliko.
Amina, amina.
Hatua ya rohoni haionekani kwa macho, lakini mabadiliko yake mwilini huwa yanaonekana. Huwezi ficha kilichoko kwenye ulimwengu wako wa roho, kwa sababu kinaakisi kwenye ulimwengu wako wa mwili. Ulimwengu wa mwili kazi yake ni kutafsiri ulimwengu wa roho wa mtu, nini kiko. Anayetawala ulimwengu wako wa roho anakupeleka kwa madhihirisho katika ulimwengu wako wa mwili, mpaka mabadiliko yatokee kwenye ulimwengu wa roho, ndipo mabadiliko hutokea kwenye ulimwengu wa mwili. Sijui kama ninaongea na mtu. Kitabu cha Zaburi ya 68 mstari wa 6. Uhalisi wa maisha ya mtu sio mwilini, ni ulimwengu wake wa roho. Na ulimwengu wa roho uliotawaliwa huleta hali ya maisha yasiyo dhahiri kwenye ulimwengu wa mwili. Na kwamba ukitaka kubadilisha katika ulimwengu wa mwili, lazima ubadilishe kwanza kwenye ulimwengu wa roho. Anayetubariki yuko rohoni, anayeweza kutukwamisha yuko rohoni. Ulimwengu wa roho ndio maisha halisi.
Ulimwengu wa mwili ni photocopy ya maisha halisi yaliyomo kwenye ulimwengu wa roho wa mtu. Hii unayoishi ni nakala. Bwana asifiwe sana. Ni kama barua iliyoandikwa alafu ina nakala mbili. Nakala moja iko kwenye ulimwengu wa roho, nakala nyingine iko kwenye ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo photocopy unapewa kwenye ulimwengu wa mwili inayoonyesha original iliyomo kwenye ulimwengu wa roho. Uhalisi wa maisha ya mtu ni rohoni. Bwana asifiwe. Mungu akitaka kukuinua hakuinui kwenye ulimwengu wa mwili, anakuinua kwenye ulimwengu wa roho. Ukishainuka kwenye ulimwengu wa roho, ulimwengu wa mwili utainuka na hakuna wa kukuzuia kuinuka. Hata kama watashindana na wewe usiinuke, watakukuta umeenda, kwa sababu ukishaenda rohoni, mwilini lazima uende. Ndio maana Mungu akitaka kukuonyesha unaenda kuwa nani, anakuonyesha kwenye ulimwengu wa roho. Na baada ya muda, hata kama ni miaka itapita, utaenda kuwa yule uliojiona. Kwa nini? Ulimwengu wako wa roho ndio halisi. Ulimwengu wako wa roho ndio halisi. Na kwa sababu ulimwengu wetu wa roho ndio halisi, basi lazima ulimwengu wa roho uwe huru kwa ajili ya kuwa vile unavyotakiwa kuwa katika ulimwengu wa mwili. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Zaburi hiyo ya 68 mstari wa 6 anasema, Mungu huwakalisha wapweke nyumbani, huwatoa wafungwa wakae hali ya kufanikiwa, bali wakaidi hukaa katika nchi kavu. Bwana asifiwe. Nachotaka uone, huwatoa nini? Wafungwa. Kwa lengo gani? Wakae katika hali ya kufanikiwa. Ikimaanisha kinachosababisha wasifanikiwe ni mahali walipowekwa, na kwamba hawawezi kufanikiwa mpaka wametolewa. Bwana asifiwe. Elewa, Mungu ni roho. Kama Mungu ni roho, maana yake anamtoa mtu rohoni. Hatuna kifungo tulichofungwa cha kuonekana. Lakini tunapozungumza uhuru ambao Roho Mtakatifu anauachilia juu yetu, ni uhuru unaotokana na ulimwengu wetu wa roho. Kwamba inawezekana kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu ambacho kiko kinyume na wewe kwenda. Hivi kuna mtu ninaongea naye? Kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu kinachoweza kukuzuia wewe kwenda. Na kikizuia unashindwa kabisa. Unashindwa kabisa. Kitabu cha Wathesalonike, watoa wafungwa kwa lengo la kufanya nini? Wafanikiwe. Kimaanisha kwamba mafanikio ni jambo la kimungu na mafanikio ni mapenzi ya Mungu kwa watoto wake. Lakini ili wafanikiwe kuna mahali lazima Mungu awatoe. Na kwamba asipowatoa hapo kuna aina ya maisha hawawezi kuishi, hata kama Mungu alitaka waishi. Bwana asifiwe sana. Nikuonyesha ulimwengu wa roho namna ambavyo ukiinuka kinyume cha mtu anaweza akakwama hata kama Mungu alikuwa anataka kumpeleka. Bwana asifiwe sana. Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 17 na wa 18. Ukikutana na zuio la ulimwengu wa roho, safari imeisha. Ukiweza kushinda hilo zuio, safari ipo. Utaenda mpaka wapi inategemeana na umeshinda ulimwengu wako wa roho kiasi gani. Haleluya. Na ni kazi ya Roho Mtakatifu kutusaidia, kutufikisha mahali pa uhuru, ili kutupa maisha halisi tuliowekewa duniani na Mungu, ya kiroho na ya kimwili. Biblia inasema, lakini sisi ndugu, tukiwa tumefarakana nanyi kwa kitambo, kwa uso si kwa moyo, tulizidi kutamani kwa shauku nyingi kuwaona nyuso zenu. Kwa hiyo tulitaka kuja kwenu, naam, mimi Paulo, mara ya kwanza na mara ya pili. Biblia inasema shetani kafanya nini? Katuzuia. Mmoja anaongelea shauku. Huyu ni mtu mwenye maono ya kwenda Thesalonike.
Maono yapo, shauku ya kwenda ipo, ila zuio lipo. Kuna mtu mmoja naongea naye, kule anakokwenda anajua. Sio kila mtu ambaye unaona amekwama ajui pa kwenda. Ana vision ya kumpeleka mahali, na anatamani sana, ana shauku, ana kiu kubwa ya kufika kule, lakini Biblia inasema hakuweza kwenda kwa sababu amekutana na zuio. Kwa hiyo sio kila asiyekwenda hataki kwenda, sio kila asiyekwenda hana maono. Kuna watu wenye maono na wana shauku na maono yao, hawalali, wanatamani yatimie. Lakini angalia, Biblia inasema ni mara ya kwanza na mara ya ngapi? Na mara ya pili Biblia inasema akazuiliwa. Unajua alizuiliwa mpaka ikabidi aandike waraka. Sijui kama alikuja kwenda baadaye, lakini unajua alipoona amekwama kabisa akatanguliza waraka. Ule waraka ndio unawaeleza kwamba kwa nini hajaenda. Kati ya kitu kinachonisumbua, kwa nini waraka ulienda lakini Paulo akazuiliwa? Aliyepeleka waraka aliweza kwenda, akuzuiliwa. Ngoja nikwambie, kukutana na mtu mwenye muujiza wako ni vita kubwa sana. Kitu alichokuwa amebeba Paulo kwa ajili ya Wathesalonike ndio iliyokuwa vita ya Paulo. Vita ya Paulo haikuwa vita ya Paulo, ilikuwa vita ya Wathesalonike. Kwa hiyo shetani akaamua kupambana na Paulo asifike kule, kwa sababu akifika kule kuna kitu kinaenda kutokea kule. Vita inaweza ikawa mahali, lakini vita haiko hapo mahali, iko kule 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 mbele. Yaani natakiwa nije nikusaidie, lakini vita inayokupinga wewe inabidi nizuie mimi nisikufikie wewe. Kwa hiyo inashindana na mimi, sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili yako, maana nikishakufikia tu umetoka. Bwana asifiwe. Nachotaka uone ni zuio. Kuna watu, kuna mazuio. Sio kwamba Mungu hataki kuwapeleka, na sio kwamba wao wenyewe hawataki kwenda, lakini kuna vita iko kwenye ulimwengu wao wa roho isiyotaka wasogee. Ndio pale mtu anajaribu hiki akiendi. Paulo anasema nimetaka kuja kwenu, maanake amefanya majaribio mara mbili na mara zote mbili akakwama. Ndio wale watu ambao wanajaribu hiki akiendi, wakijaribu hiki akiendi, wakijaribu hiki akiendi, wakijaribu hiki akiendi, kikisogea hapa mpaka pale kimekwama. Akianzisha biashara anaanza anakimbia mpaka anaona sasa Mungu ameniinua ghafla. Si nimekwambia hapo ninaweza nikakimbia sana kabla sijafika kwenye ukuta wa pale. Ndio ile mtu anaanza kitu anaona anaenda anaenda anaenda, kumbe hajakutana na zuio. Wanamtai mtu wanamwambia wewe njoo. Tuko hatua 20 tu kutoka kwako. Utatukuta hapa mbele. Na ukiwakuta dalili kwamba umeshawakuta ni kukwama na kupoteza. Ndio pale mtu anafika mahali alichokifanya kinamwachia mpaka na deni la kumfilisi na kile alichonacho. Fikiria umechukua mkopo alafu ukaweka kitu rehani. Hutakuwa na pesa na kile ulichoweka rehani hutakuwa nacho. Hivi umeenda mbele au umerudi nyuma sana? Lakini unajua mpaka ufike mahali ukachukue, maanake tayari una vision. Tayari unaona kabisa kwamba hili jambo ninaweza na una kabisa planning ya namna ya kupeleka. Sio kwamba hana planning. Paulo moja ya mtume aliyekuwa na maono ya Mungu kibiblia, moja wapo ni Paulo. Paulo Mungu alimjalia neema sana kubwa, lakini pamoja na neema kuna wakati aliwekewa zuio. Ulimwengu wa roho kamwekea zuio. Na Paulo ni mwaminifu sana. Unajua ni mara chache sana mchungaji kukuambia shetani ameniweza.
Unafikiri ni rahisi kuongea hivyo? Namshukuru Mungu sana Paulo. Unajua saa nyingine tungejilaumu sana tukikwama. Lakini saa hii tunajua kwamba okay, kumbe kukwama jamaa anaweza akakutangulia kwenye mwendo na akakuzuia. Ratiba ikawepo, mkakati ukawepo, nia ikawepo, lakini hatua isiwepo. Shetani hatashindana na kupanga. Atakuruhusu upange. Atakuzuia hatua ya kutekeleza. Na akiona umetekeleza kwenye hatua ya kwanza, atakusubiri kwenye hatua ya nne. Ukifika pale anakuambia hapa ndio mwisho. Kuna watu wenye marufuku ya kwenda mbele. Mungu wiki hii akapomoe, bomoe na kufumua fumua kile kilichokuwa kinakunyima kwenda. Kama Mungu ameleta ujumbe huu, kuna mtu hatakuwa vile alivyokuwa kwa jina la Yesu. Maisha yako Mungu hatayaacha pale alipokuwa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na kama umepoteza ile miaka iliyoliwa na papare na tunutu, lile jeshi la kishetani lililoinuka kinyume chako, Mungu atakurejeshea na hiyo. Bwana asifiwe. Okay, kitabu cha Warumi. Nimekwambia leo nakuwekea tu msingi. Kesho tutaendelea vizuri. Warumi sura ya kwanza. Ukishaona mtu ameinuliwa kufanya kitu kwako, omba naye sana. Kwa sababu shetani akitaka usiende, anaweza asije kwako. Ataenda pale penye lango la msaada. Umesikia kitu nimesema? Anaweza akaenda pale akapavuruga au akakukatia network na yeye. Mtu kabisa anakuambia tutafanya hiki hiki, labda ni biashara au ni kitu fulani. Baada ya muda hapokei hata simu yako. Labda saa nyingine mlango umefunguka mpaka huko nje, labda umekuwa na watu nje ya nchi wanaotaka kuhusiana na wewe, labda kibiashara au katika eneo fulani, na wakakwambia kabisa kwamba tuko pamoja. Baada ya muda hawataki mawasiliano na wewe. Ukiona hivyo umekuwa blocked. Paulo ameenda kushughulikiwa. Hivi kuna mtu unaongea naye? Ngoja nikwambie, kama binti anaolewa na ana zuio la kuolewa, kila mchumba akija atakuacha. Wengine wanaweza wakafika mahali mpaka wakaenda kujitambulisha nyumbani. Kama kuna kifungo kiko kwako kinachokunyima kuolewa, wanaweza wakaenda mpaka kujitambulisha saa ya kuolewa. Wanasema hebu naomba tutafute tena mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu wakati mpaka nimeshakupeleka kwa wazazi, mpango wa Mungu upi tena? Anasema naomba ile jambo tuliingize tena kwenye maombi. Maombi gani mpaka umeenda nyumbani? Ni ule ulimwengu unainuka. Hivi kuna mtu naongea naye? Kuna mtu ninaongea naye? Mahali penye katazo vitu huwa vinaenda kwa ugumu. Mahali ambapo pana zuio vitu huwa vinaenda kwa kujitahidi sana. Mwendo wa kwenda mpaka umalize kitu unaweza ukawa ni mwendo wa kujitahidi mno, ndio unapata matokeo kidogo. Lakini Mungu akisha kuweka huru, utakaa katika hali ya kufanikiwa lazima. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Hivi kuna mtu mmoja ninaongea naye. Warumi hiyo sura ya kwanza mstari wa 13. Nataka nikuonyeshe vita vya Paulo. Kuna watumishi kwenda mahali sio kiepesi. Yaani kuzimu ikishajua tu kwamba unaenda, wanainua vita.
Bwana asifiwe. Mke wangu alipokuwa akiomba juu ya kuja hapa usiku akalala, akaona kikao kimekaa kia. Akaniambia, baba, nimeona kikao kimekaa. Wanasema huyu mtu hatukutaka akanyage kia. Naambia, wameshasema hivyo. Naambia tutaenda. Akaniambia, baba, nipe sadaka nisimame nayo nipangue kile kikao. Bwana asifiwe sana. Nikajua kwamba saa nyingine kukanyaga mahali, kama kuna sababu ya Mungu ya kukanyaga, kuna vita. Vita ya Paulo ilikuwa kwa ajili ya kila ambacho Mungu anaenda kuwafanyia wale anaowaendea, sio yeye. Kuna mtu anaweza akapita kwenye vita lakini sio ya kwake. Bwana asifiwe sana. Okay, msalimie jirani yako, mwambie Mungu akuondolee kila zuio. Mungu akakuondolee kila zuio. Hata kama lilimshinda baba na babu, kwako upate upenyo uende mbele kwa jina la Yesu. Maana kuna familia zina mazuio kabisa. Unakuta baba alikuwa na zuio fulani, na ukiliangalia kwa mtoto unaliona, na ukiliangalia kule kwa mjukuu unaliona. Ibrahim alikuwa na zuio la uzao, likahamia kwa Isaka, likahamia kwa Yakobo. Wote wana mazuio. Kumbuka ni watu ambao Mungu akijitambulisha anasema, Mungu mimi ni Mungu wa Ibrahim, Isaka na Yakobo. Pamoja na hayo maagano waliokuwa nayo na Mungu, bado vita ya mazuio ilikuwepo. Haimaanishi Mungu akiwepo hakuna vita ya kupigana. Mungu akiwepo bado kuna vita ya kupigana. Kuna mtu nimeongea naye. Msalimie jirani yako, mwambie hata kama wewe ni rafiki na Yesu, wewe ndio wa kwanza duniani, mwambie una vita ya kupigana. Una vita ya kupigana. Haimaanishi kwamba kwa sababu Mungu ana agano na wewe una vita ya kupigana. Una vita ya kupigana. Tena pale ambapo Mungu ameweka agano, ndipo kuzimu huwa inashindana sana. Kabla shetani hajawa mpinzani wa mwanadamu, ni mpinzani wa Mungu. Haleluya. Tunazungumza juu ya uhuru. Hakuna uhuru mpaka pawe na utumwa. Hakuna uhuru mpaka pawe na zuio fulani. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 13. Lakini ndugu zangu, sipendi msiwe na habari ya kuwa mara nyingi nalikusudia kuja kwenu, nikazuiliwa hata sasa. Anasema ili nipate kuwa na matunda kwenu. Ndicho kitu tunachotaka uone. Alikuwa na matunda aliyotakiwa kuwapelekea. Kwa ajili ya yale matunda, yeye akakutana na zuio, sio la kwake, la wale watu, ili wasiende kupokea haya matunda alionayo. Ndio maana nimekwambia mtu aliyebeba kitu chako muombe, kwa sababu vita ya kukutana naye sio ndogo. Kuna mtu ninaongea naye, vita ya kukutana naye sio ndogo. Mtu ambaye ni lango lako la kwenda mahali, vita iliyoko hapo kati yako mpaka mkutane sio ndogo. Kwa sababu kuna mtu ambaye anatakiwa tu akutane na mtu fulani ndio mlango wake unafunguka. Na hao watu kuzimu huwa inawaficha sana. Kuna watu wakifunuliwa kwako ndio mwendo wako. Hivi kuna mtu mmoja ninaongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe kwambie, Naamani alikuwa na ugonjwa ambao ulikuwa ni ugonjwa angekufa nao. Mlango wake alikuwa ni Elisha. Lakini angalia hata alipokutana na Elisha hivi, bado upinzani wa yeye kupona ulikuwepo.
Na kama asingekuwa na watu wengine, angerudi kwao Shamu na ukoma. Hivi kuna mtu mmoja ninaongea naye. Bwana asifiwe. Yoyote ambaye Mungu amemweka kama mlango wako, Mungu na akashinde vita yoyote inayomzuia kukutana na wewe. Kila mtu ambaye ni mlango kwako, Mungu na akamsogeze. Na kama kuna vita ilikuwa inamtenga na wewe, Mungu na akamshindie hiyo vita akakufikie. Sikiza nikwambie, hakuna mtu anaenda mahali bila mtu. Kila hatua utakayokwenda, kuna mtu ameandaliwa kukupeleka. Kukutana na huyo mtu, maisha yako yameenda. Hivi kuna mtu mmoja ninaongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inasema amezuiliwa kwa sababu ya matunda aliyokuwa amewabebea. Yale matunda aliyokuwa amebeba ndio yaliyokuwa vita yake. Vita ya mtu ni amebeba nini. Saa nyingine ulichobeba, kama ni mtumishi wa Mungu, ulichobeba kwa ajili ya watu kinaweza kikakuweka kwenye vita nzito sana. Lakini Mungu akupe neema ya kushinda, na Roho wa Bwana akawe katika ulimwengu wako na kukuweka huru kwa ajili ya upenyo mpya Mungu aliyouweka mbele yako. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Niomba niongee na wewe kidogo sana kwa muda huu juu ya ukombozi ni nini. Ukombozi ni nini? Ukombozi ni nini? Usipoelewa ukombozi ni nini, utaelewa umuhimu wa ukombozi. Haleluya. Ukombozi uko aina kuu mbili kulingana na huyo mtu amefungwaje. Uko ukombozi wenye uhalali. Huko kuna kufungwa kunakosababishwa na uhalali fulani. Mtu aliyefungwa kwa uhalali huwezi mfungua mpaka umeshughulikia uhalali. Bwana asifiwe. Ili aliyefungwa kihalali uweze kumfungua na kumweka huru, usiende moja kwa moja kumfungua. Nenda nyuma ya ule uhalali ulioweka kifungo kwake. Ukishashughulikia uhalali, shughulikia kifungo. Kwa sababu ukishughulikia kifungo kabla ya uhalali, moja, kifungo kinaweza kisimuondoke haraka. Cha pili, kikiondoka kitarudi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kitabu kile cha Waefeso. Kitabu kile cha Waefeso. Kuna ukombozi ambao ndani yake umebeba msamaha. Kazi ya msamaha ni kushughulikia uhalali. Kazi ya ukombozi ni kumtoa mtu. Kuna ukombozi unaoambatana na msamaha. Kazi ya msamaha ni kwenda kwenye kile kilichosababisha huyu mtu akafungwa. Na kwamba kabla ya msamaha huyu mtu huwezi kumfungua. Akishapata msamaha, mlango wa kufunguliwa unakuwa uko huru. Bwana asifiwe sana. Kitabu hicho cha Waefeso, Waefeso sura ya kwanza mstari wa 7. Waefeso sura ya kwanza mstari wa 7. Biblia inasema, katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu. Angalia, kwa damu yake tunao nini? Ukombozi wetu.
Masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Huu ni ukombozi uliounganishwa na msamaha. Wakolosai pia sura ya kwanza mstari wa 14. Wakolosai mstari wa 1:14. Ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Nachotaka uone kuna ukombozi ambao unadai kwanza msamaha kabla ya ukombozi, na kwamba kabla ya msamaha ukombozi haupatikani. Kwa hiyo lazima kwanza msamaha utangulie, alafu ndipo ukombozi unafuata. Haleluya, haleluya. Kwenye hiki kitabu cha Waefeso ameweka vizuri sana. Anasema katika yeye huyo kwa damu yake tunao ukombozi wetu, masamaha ya dhambi sawasawa na wingi wa neema yake. Kwa hiyo mtu wa aina hii ukitaka kumfungua, nenda moja kwa moja pale kwenye mlango wa kifungo kilipoingilia. Usiposhughulikia mlango wa kifungo, huwezi ondoa kifungo. Mlango wa kifungo ndiko mahali pa kwanza pa kushughulika napo, ili uweze kuja kumfungua sasa mahali alikofungiwa. Hivi kuna mtu mmoja ninaongea naye. Hicho kitabu cha Isaya 49:24. Isaya, kufunguliwa kwa hatua hii ninayofundisha hapa ni kufunguliwa kunakokupa kulipiwa gharama ya unachodaiwa ili uweze kutoka. Kuna watu, kuna madai, na ukitaka kuwatoa madai yanazuia mpaka madai yao yameshughulikiwa, ndipo mlango wa kuwafungua huwa unafunguka. Haleluya. Na damu ya Yesu hapo inasimama kama damu ya malipo ya kulipa yale madai yaliyoko kwenye ulimwengu wa roho wa huyu mtu. Ndio maana Biblia inasema kwa damu yake tunao ukombozi, lakini ukombozi unaambatana na msamaha wa dhambi. Kwa hiyo lazima kwanza damu ya Yesu ikasimame pale kwenye mlango, ikahakikisha kwamba lile kosa lililomfanya huyu mtu akafungwa limeshughulikiwa. Na likishashughulikiwa ndipo anapata upenyo wa yeye kutolewa sasa. Kuna mtu mmoja ninaongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kitabu hicho cha Isaya 49 mstari wa 24. Mstari wa 24, 49:24. Biblia inasema, je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake, au jeshi lao walio hodari? Sorry. Je, aliye hodari aweza kunyang'anywa mateka yake, au jeshi lao waliofungwa halali wataokoka? Bwana asifiwe sana. Hilo ni swali. Jibu linasemaje? Aliyefungwa kihalali anaweza akatoka? Hata kama wote tunatamani atoke, lakini kama ameshahukumiwa na akakotwa na shida na kosa likamhukumu kwenda jela, hakuna namna ambavyo anaweza akatoka pale alipofungiwa, isipokuwa kuna msamaha umetoka mahali. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Mfungwa aliyefungwa kihalali anahitaji msamaha kutoka hapo, na kabla msamaha hujatoka huwa hatoki. Wafungwa huwa wanatoka kwa sababu kuu mbili. Moja, muda wa kifungo umeisha, au amepata msamaha wa rais. Bwana asifiwe. Kuna wafungwa wengine wanahukumiwa kunyongwa. Rais anaweza akaamua akatengua kunyongwa kwao na akawaruhusu wafunguliwe, na wakarudi wakishangilia sana, maana wamepata neema ya kuishi baada ya kuhukumiwa kunyongwa. Bwana asifiwe sana.
Na sisi kuna mahali ambapo tunahitaji damu ya Yesu isimame, ilipe kwanza gharama ya kile tunachodaiwa kwenye ulimwengu wa roho, alafu ndipo Mungu aje atutoe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mahali ambapo panakosa, kuzimu hushikilia mtu kihalali, na kwamba huwezi kumfungua tu kwa kukemea. Na ukimfungua kwa kukemea, hilo pepo likizidiwa na nguvu za Mungu linaweza likamwacha, lakini litamsubiri pale mlangoni. Kesho tena nguvu za Mungu zikishuka, utamkuta mtu huyo huyo tena analipuka pepo. Unaweza ukafikiri jana hakufunguliwa, alifunguliwa, lakini mlango haukufungwa. Kwa sababu uhalali ni mlango wa mtu kurudiwa tena. Kuna mtu mmoja ninaongea naye. Yesu alisema pepo mchafu amtokapo mtu ana tabia ya kurudi. Na moja ya kitu kinachompa kurudi ni uhalali uliopo ambao haukushughulikiwa. Sasa huyu mtu akifunguliwa. Ndio maana Biblia inasema kuna ukombozi ambao unaambatana na msamaha wa dhambi. Kwamba kuna dhambi iliyosababisha huyu mtu akaenda kufungwa. Lazima ile dhambi ishughulikiwe kwanza kabla kifungo chake hakijashughulikiwa. Kwa sababu ukishughulikia kifungo kabla ya dhambi, bado hichi kifungo kinaweza kikaendelea kumtesa siku za usoni. Kuna mtu mmoja nimeongea naye. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo damu ya Yesu inasimama kama damu ya malipo ya kushughulika na deni. Na dhambi ni deni ambalo kama halijalipwa huyo mtu hawezi kuachiliwa. Bwana asifiwe. Okay. Nyakati tukiwa wadogo kulikuwa na kujitolea. Nafikiri labda inawezekana na huko labda huwa iko sijui. Kujitolea. Na mtu asipoenda kwenye kujitolea anabambuliwa. Siku moja wakabambua nyumbani kwetu. Wakachukua mbuzi. Sasa faini ni ndogo kuliko mbuzi. Lakini ili upeleke faini inabidi wachukue mbuzi. Wakaenda na mbuzi ofisini. Najua mzee anakuja, anakuta mbuzi hayupo. Akaambia wamechukua kwa sababu wamekuja kubambua. Unajua yule mbuzi hawezi achiliwa mpaka faini imelipwa. Kulipia faini yule mbuzi ni kumkomboa. Sijui kama umeelewa kitu nimesema. Faini ni inawezekana ni ndogo sana, lakini yule mbuzi anaweza akatoweka faini isipotolewa. Hata kama huyu mtu anadaiwa 10,000, lakini mbuzi imeshikiliwa kwa ajili ya 10,000. Huwezi kusema 10,000 haifanani na mbuzi wangu. Wewe nenda hivyo kama hawatakuweka na ndani na wewe. Yaani uende uwaambie hivi kwa ajili ya 10,000 ndio mmenichukulia mbuzi yangu. Wanaweza wakachukua na hatua nyingine zaidi ya ile iliyokuwepo. Lakini wewe nenda wape 10,000 yao, mbuzi yako chukua. Ndivyo ukombozi ulivyo. Kuna ukombozi mwingine lazima kiweko kitu kinasimama badala ya, alafu ndipo kingine kinatoka. Damu ya Yesu inasimama kwenye ulimwengu wa roho kwa badala ya kwako, alafu wewe unaambiwa sasa toka. Ni damu ya malipo. Kuna deni linadaiwa mahali. Hebu tusome kitabu cha Mathayo 6:12. Haleluya. Mathayo 12 tukamalizia hapo. Kuna mtu mmoja nimeongea naye.
Mathayo 6:12, 6:12. Biblia inasema hivi, nafikiri na kwako labda itakuwa inasema hivyo. Utusamee deni zetu. Hajasema utusamee dhambi zetu. Ya kwako inasemaje? Inasema hivyo hivyo, tusamee deni zetu. Nachotaka uone, dhambi kwenye ulimwengu wa roho ni deni linalohitaji kulipwa. Bwana asifiwe. Dhambi ikishafanyika inageuka kwenye ulimwengu wa roho kuwa deni, na yule anayemdai ni shetani, na atashika mtu mpaka hilo deni limelipwa. Ndio maana Biblia inasema kwamba kwa damu yake tuna ukombozi wetu, msamaha wa dhambi. Damu ya Yesu haiendi kwanza kwa mtu, inaenda kwenye lile deni, inasimama kwenye deni. Ikimaliza deni inakuja kwa mtu. Kabla deni halijalipwa mtu hatoki. Kabla 10,000 haijalipwa mbuzi hatoki. Hii kuna mtu mmoja nimeongea naye. Kwa hiyo kuna mtu yuko mahali tunatamani atoke, unaomba atoke, lakini kuna madai. Mpaka madai yakamilike. Akishakamilishiwa madai, yule anayedai, wewe nenda chukua cha kwako. Chukua cha kwako. Hakuna zuio tena. Kuna zuio la kisheria. Ndio maana Yesu anaitwa mfanya sheria wetu. Haleluya. Biblia inasema damu ya Yesu inanena mema. Maana yake ni advocate. Kuna saa damu ya Yesu inasimama kama advocate. Inanena. Inaongea nini kule mbinguni? Kuna kitu inaongea. Kwa sababu kule mbinguni ndiko kesi huwa zinapelekwa. Mshtaki wetu anaenda. Anaweka faili. Anasema huyu mtu unamdai. Unamdai nini? Angalia kizazi chao. Unasemaje unaenda kumuinua huyu mtu? Nani kwenye kizazi chao alishawahi kuinuka? Tuna madai. Hivi kuna mtu mmoja ninaongea naye. Hapo ndipo damu ya Yesu inasimama. Tunaanza kuomba toba. Mungu naomba toba kwa ajili ya kizazi nilikotokea. Mungu naomba toba. Wakati ukiomba toba, damu ya Yesu inakuja inakata rufaa. Inasema sawa, madai yapo na mimi nimekuja kulipa. Inasimama kama malipo. Okay. Ninaomba unaniruhusu nisome hapo kitabu cha waraka wa Petro. Waraka wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza, tukamalizia hapo kabisa. Haleluya. Unaposikia damu ya Yesu inanena mema, inanena mema kwenye ninyi. Haleluya. Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha waraka wa Petro sura ya kwanza mstari wa 18 na wa 19. Nanyi mfahamu ya kwamba mlikombolewa si kwa vitu vilivyo viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. Nataka uone hilo neno mmekombolewa, si kwa fedha. Bwana asifiwe sana. Unajua kukomboa kitu cha kwa fedha, maana yake fedha inaenda kusimama, alafu kile kitu kinatoka. Ni kama nilivyozungumzia juu ya mfano wa yule kondoo, mbuzi. Pesa ilienda ikasimama, alafu mbuzi ikatoka. Biblia inasema tumekombolewa sio kwa vitu vinavyoharibika, sio kwa fedha wala dhahabu.
Maana yake kuna saa damu ya Yesu inaenda kusimama kwa niaba ya, inasimama inakutoa. Maana yake inalipa mahali ambapo palikuwa na deni, mahali ambapo walikuwa na madai. Inasimama pale, inalipa yale madai. Kwa hiyo damu ya Yesu inaweza ikatununua. Huwezi nunua kitu ambacho hakidaiwi. Na inatununua kwa lengo la kutukomboa. Hivi kuna mtu unaongea naye? Ili tuweze kutoka mahali tulipo, damu inasimama kama badala ya kile ambacho kinadaiwa. Damu ya Yesu inasimama. Na ikisimama, yule ambaye anatudai anakosa uhalali. Ukiona pepo lina kiburi, lina uhalali. Pepo lenye kiburi lina uhalali sana. Ulishawahi kumuona shetani alikimbia bustani ya Edeni wakati Mungu amekuja? Adamu ndo alikimbia. Shetani alikaa hapo na macho makavu. Kiburi chake ni nini? Kosa. Kuna deni. Lile deni limempa yeye kukaa, lakini limemfanya Adamu aondolewe. Tafuta mahala ambapo shetani alifukuzwa kwenye bustani ya Eden. Adamu alifukuzwa na akawekewa malaika wa kukulinda. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haijalishi shetani anakudai nini, iko damu ya Yesu Kristo inayoweza kulipa kila anachodai. Hata kama anachodai ni mwenendo wa baba zetu kule tulikotokea, bado damu ya Yesu inaweza ikakukomboa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Simama kwa miguu yako dakika chache. Simama kwa miguu yako dakika chache. Haleluya. Marabash. Oria mandolo robosh. Sema Bwana Yesu. Hii semina ni kwa ajili yangu. Umekuja kwa ajili yangu. Kuna mahali unataka unitoe. Roho yako yuko juu yangu. Na akanikalie sasa. Kwa ajili ya ukombozi wangu. Chochote kilichokuwa kimenizuia na zuio lolote lililomo kwenye ulimwengu wa roho kwa ajili yangu, inaitia damu ya Yesu kwa ule uhalali, yale madai walio nayo, damu ya Yesu na ikanene, damu ya Yesu na ikatamke kwamba sidaiwi, kwamba sidaiwi, kwamba sidaiwi. Ule uhalali ukafutike, ili mimi nikaachiliwe, nikatoke mahali nilipokwama, mahali nilipozuiliwa kwa muda mrefu, nikatoke sasa, nikatoke sasa, nikatoke sasa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu na iende kwenye madai, na iende kwenye madai. Kwa hiyo damu ninao msamaha kwa ajili ya ukombozi wangu. Nataka kuomba. Naona Roho Bwana ananiambia malizia hapo, malizia hapo, endelea kesho. Naomba ni Tito. Bwana asifiwe. Nataka kuingia kuomba. Roho Bwana anasema malizia hapo.
Mungu asante. Wacha nifuate ratiba yako. Watoto wako wamesikia. Asante kwa hiki walichosikia. Na asante kwa kule nyumbani kwao. Na asante kwa maisha yao. Na asante kwa kile ambacho kinaenda kuondoka kwao, kinachowatesa. Rabako rade ndakula pa yadi kokonda kakila kukulia mashenda ndekula makinda lakusi ndekuku likinda makusia ndakulia ndalia masotelia nde ndakulia makala bazoto ndili kama shoko la bayinda. Wewe jini kabalo kakanda rakindo kosa rabi makula mashenda lakuria makinda lakuria maseta liko mandika unayemfuata huyo mtu kama nyoka riko ndakasi makulia. Kuna mtu aliota nyoka, naona nyoka akipita. Nataka kufunga hapa. Wewe ulioona nyoka amepita mbele yako, Mungu ananiambia amezuia kitu cha mbeleni, ni adui anakupinga unakokwenda, na Bwana ananiambia msaidie huyo. Uliona nyoka amepita mbele yako, ni kama ameblock kitu fulani ulichokuwa unakiendea. Nataka kumaliza, nikaona nyoka, alafu Mungu anasema kuna mtu ambaye alitakiwa kwenda na kuzimu imeshatangulia anakotaka kwenda kublock. Yule nyoka ni nyoka wa zuio. Rama kora masinda rami ndabo raka rami ndokoko rabede lari mashiko ya karamase rima ndokora mande rabi zotola bade la kukuri mikinda kokora mazanda rimo kapala mandele mahandi liko ramazete makola rabinda lakuria mazete leni mahanda rimo kandi masikonda ndili miko rinda mazika ndala makora mandile ya kukuri ya bade. Wewe ambaye uling'atwa, katika hawa kuna aliyeng'atwa na alimgonga kwenye mguu, njoo hapa. Uling'atwa kwenye mguu, kwenye mguu. Na wewe kwenye mkono njoo. Ukishang'atwa maana yake umeshaharibu, wameshakuharibu, wameshafanya uharibifu. Ukiona amepita lakini hajakugonga, maana yake atashindana na wewe kwenye unakoelekea. Ramaindo marikanda marikuria masita rakundiria mashenda rakuria makanda rabazoto rindo kobarayanda rikinda masuria makanda ya dola mirikando ramasiti ya ndarabo. Baba, ninapoomba hivi, ile nguvu ya kuharibu yule nyoka rohoni ikatokee. Makuri ya mazinda rakabajoto riko kokora mazita, ninakufungua miguu yako, naondoa ile sumu kwenye miguu yako, naondoa ile sumu kwenye miguu yako. Yes, naondoa ta, naondoa ile sumu kwenye miguu yako. The name of Jesus, the name of Jesus, the name of Jesus. Ewe roho ya nyoka, ewe roho ya nyoka, ewe roho ya nyoka, ewe roho ya nyoka, umepiga maendeleo yake, chia maendeleo yake katika jina la Yesu, chia maendeleo yake, toka, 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 toka. Ninafungua maendeleo yake mlioyafunga, na kuanzia leo lile zuio lililoko kwenye miguu limeondoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rapasoko rapase, katika jina la Yesu. Ewe adui, toka kwa huyu binti katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Toka kwa jina la Yesu, toka, toka, toka. Hemaje, get out in the name of Jesus. Get out, get out, out.
Roho ya nyoka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nimeondoa ile sumu yako kwenye maisha yake. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Uliharibu kazi za mikono yake, atastawi tena. Mungu amekuja kwa ajili yake hapa Kia. Toka kwa jina la Yesu. Toka, achilia kazi za mikono yake. Toka. Toka. Toka in the name of Jesus. Toka. Out. Yes, go. Toka in the name of Jesus. Toka. Toka. Toka kwa jina la Yesu. Ndio. Ndio. Haya, maliza safari yako. Maliza. Maliza. Hiyo sumu itoke. Hiyo sumu itoke. Natoa hiyo sumu. Ndio, natoa hiyo sumu. Toa hiyo sumu kwa jina la Yesu. Ni saa yake ya kufanikiwa. Ulimgonga mkono ili kuua mafanikio. Toka. Hiyo sumu itoke, hiyo sumu itoke. Hiyo sumu itoke. Hiyo sumu itoke. Haya, toka, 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 toka. Toka, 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 toka. Maliza. Kora pasa karama soto. Riko rasa karama soto. Maliza safari yako. Toa takataka zako, toa uchafu wako, toa sumu yako. Toa. Na baada ya leo msimzuie kwenye eneo la kufanikiwa. Kwa jina la Yesu aliye hai. Mtumishi Anet, njoo. Weka mkono kwenye tumbo lake. The name of Jesus. Out! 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 Out in Jesus' name. Fire! Fire in Jesus' name. Fire! Get out in the name of Jesus. Haya, mache. Mache huyo aende. Toka. Toka kwa jina la Yesu. Roho Bwana anamweka huru. Penye Roho Bwana pana uhuru. Ni saa ya uhuru wake. Kwa jina la Yesu aliye hai. The name of Jesus. The name of Jesus. Go! Go in the name of Jesus. Go! Go in the name of Jesus. Kwa Roho Bwana amewekwa huru huyu. Kwa Roho Bwana yuko huru. Na kuweka huru kwa Roho Bwana. Penye Roho Bwana pana uhuru. Nimekuapiza. Kwa Roho Bwana ninamweka huru huyu. Free in Jesus' name. Free. Toka. Toka kwa jina la Yesu. The name of Jesus. The name of Jesus. Rakasete rabasoto.
Kwa nini mnamsaidia huyu?
Ni saa yake ya kwenda.
Kwa nini mnamsaidia huyu?
Mmemweka chini muda mrefu. The name of Jesus. Hayo ni
Huyu tumemtoa kafara.
mlikosea sana kumtoa kafara. Ni saa ya kulipa kila kitu mlichochukua kwake. Ni saa ya kurudisha maisha yake yote mliyochukua. Ni saa ya maisha yake halisi kuyaishi. You are free in Jesus' name. Kwa Roho Bwana nimekuweka huru na ninarudisha maisha yako yote. Yale maisha yako halisi yatarudi. Na Mungu anaenda kurudisha ile miaka waliokunyang'anya. Kwa jina la Yesu aliye hai. You are free in Jesus' name. Okay. In the name of Jesus. Kwa Roho Bwana ana uhuru wake. Kwa Roho Bwana ana uhuru wake. The name of Jesus. The name of Jesus. Kwa Roho Bwana ana uhuru. Kwa jina la Yesu aliye hai. Kiria Masoto. The name of Jesus. Out. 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 Let's go. Fire on you. Fire in Jesus' name.
Fire in Jesus name. Fire in Jesus name. Achia maisha yake. Achia wewe nyoka. Ewe nyoka kwa damu Yesu. Ewe nyoka. Na kuwapiza, hutamzuia kwenda. Na kuwapiza. Ulituma kumzuia wewe mchawi unayeshindana na huyu, ukamtumia hiyo vita, ninamweka huru na hutamzuia. Ninatangua yale maneno uliyoyasema, ninayafuta kwenye ardhi, ninafuta. Maana ninaona mchawi anashindana na wewe, na ndiye aliyejibadilisha kuwa nyoka. Hakuwa nyoka, alikuwa mtu. Ninakuamuru wewe mchawi, kufa kwenye ulimwengu wa roho. Hutamzuia huyu kwenda. Ni wakati wa maisha yake kwenda. Hilo zuio nimeliondoa la kichawi juu yako, na nimefungua maisha yako. You are free. Jesus name. Katika jina la Yesu natamka kuanzia sasa, yule nyoka hata kuzuia tena katika jina la Yesu. Baba, ninatamka hawa watu kwenda katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, natamka yule nyoka kuondoka katika jina la Yesu. Yule nyoka aondoke kwa jina la Yesu. Toa! Toa! Toa kwa jina la Yesu. Let's go. Fire! Fire! Fire in Jesus' name. Fire! Die! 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 In the name of Jesus. Roho ya nyoka. Spirit of snake, get out! Get out! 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 In the name of Jesus. Ninayafungua maisha yako kuanzia leo. Kwa jina la Yesu aliye hai. Toa! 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 Toa macho huyu. Ndio, toka, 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 toka. Toa kwenye afya yake. Toa achia afya yake. Toa achia afya yake. Toa achia afya yake. Toa achia afya yake. Toa! Toa! Toa in the name of Jesus. Let's go. Toa achia afya yake. Achia afya yake kuanzia leo. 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 Naifungua afya yake kwa jina la Yesu. Mama njoo. Wewe njoo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Hiyo vita inayokuzuia kufanana na vile Mungu anavyotaka uwe, naiondoa kwako. Naiondoa kwako kwa jina la Yesu. Toa! Toa! Toa kwa jina la Yesu. Toka! Naharibu hiyo vita. Toka kwa jina la Yesu. Toka hiyo vita. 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 Aya, kuzimu funguka. Kuzimu funguka. Pokea majeshi yako. Roho ya nyoka uliomtumia ili block maisha yake, ninafungua njia zake. Nafungua milango mbele yake, wala hakuna awezaye kuifunga. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Toka kwa jina la Yesu. Ninaamuru kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu aliye hai. Toka. Toka. Toka kwa jina la Yesu. Funguka uwe huru. Kwa jina la Yesu aliye hai. Toka. Maliza safari yako. Toka. Die in the name of Jesus. Out. Out. Out in the name of Jesus. Ninakufungua kwenye hicho kifungo cha kuzimu kilichofunga maisha yako kwa jina la Yesu aliye hai. Free. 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 Hiyo vita ya mazuio iliyotumwa kwako hutazuiliwa tena. Bwana Yesu, ninaomba toba kwa ajili ya huyu. Naomba toba. Naomba toba.
Damu yako iende kwenye chanzo cha kufungwa kwake ili akapate msamaha wa dhambi, kuondoa ule uhalali uliopo kwake. Damu ya Yesu iende kwenye uhalali wake kwanza. Damu ya Yesu iende kwenye uhalali kwanza. Na kwa damu hiyo ana msamaha. Na kwa damu hiyo sasa ana ukombozi. You are free. Jesus name. Jesus name. Jesus name. Jesus name. Jesus name. Jesus name. In Jesus name. Lamiki ni mshirika wako.
Ndio amekuja mgeni.
Okay. Kwa jina la Yesu aliye hai, hiyo roho iliyokuwa inafanya kazi ndani yako ya uharibifu nimeivunja na kuiondoa. Vunja na kuiondoa. Vunja na kuiondoa katika jina la Yesu. You are free. Amen.
Makofi kwa Yesu.